Hii ni sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri inaitwa Ua. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii itakujia hapa kila siku za Jumatano pamoja na Jumapili. Muda ni saa 2 usiku hadi saa 4 usiku. Ama unaweza kulipia shilingi 4000 kupitia WhatsApp nambari yetu ya 0677 062 012 na ukaunganishwa katika grupu maalum la Ua huko katika WhatsApp grupu letu la Ua. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya kwanza, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Joyce alistaajabu sana hata Michael ambaye alikuwa amekumbatiana naye kule sokoni Mwananyamala akiwa anaanguka chini kuonyesha kwamba amefariki. Na mbaya zaidi, ua likashuka juu ya mwili wake kama lile ua ambalo lilishuka pia katika mwili wa Muha. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya pili. Joyce aliacha kelele huku akiwa anajaribu kuangaza huko na kule, labda angeweza kumwona yeyote aliyesababisha jambo hilo, lakini hakufanikiwa. Watu walianza kujisogeza katika eneo hilo ulipolala ule mwili ambao sasa ilikuwa ni maiti. Damu zilikuwa zimesambaa ardhini. Joyce hakutaka kabisa kuendelea kuchagua tena bidhaa alizokuwa anachagua katika eneo hilo. Alianza kuzipiga hatua kuondoka huku akiwa anasahau kabisa hata kuchukua kapo lake ambalo alikuwa ameenda nalo. Breki yake ya kwanza ilikuwa ni nyumbani kwao ambapo alimkuta mama yake sebuleni akiwa anajisomea kitabu cha hadithi ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Nisamehe. Ilikuwa ni hadithi iliyotungwa vizuri na mwandishi Hansi Marcelini chini ya udhamini wa kampuni bora kabisa ya simulizi nchini ya Simulizi Mix Entertainment. Mama akaacha kusoma kile kitabu, akamtazama binti yake aliyekuwa anaingia kwa kasi sana ndani humo huku akiwa na hema kweli kweli. Joyce alibaki tu amesimama mlangoni akiwa ameuegemea mlango na kubaki akiwa na Twitter. Mama akanyanyuka kutoka kitandani pale na kisha kuanza kusipiga hatua kumsogelea. "Wa Joyce, una kitu gani mwanangu?" Mama aliuliza vile huku akiwa anamtazama kwa uso ulioonyesha mshangao kweli kweli. Mama, tena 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 nini mwanangu? Wamemuua Michael mama. Michael? Michael ndo nani? Ni rafiki yangu mama. Wamemuua kama walivyomuua Muha na kuliacha lile ua jekundu katika mwili wake. Joyce alizidi kuzungumza pale huku akiwa na Twitter na kufanya azungumze akiwa na pressure kweli kweli. Ua jekundu lina maana gani? Hata sijui mama. Ngoja kwanza nijiandae twende polisi tukaripoti. Itakuwa na maana mbaya sana katika maisha yako binti yangu. Nisubiri kwanza nakuja. Mama alizungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kuelekea chumbani huku akiwa anamwachia Joyce pale pale mlangoni. Mara baada ya dakika chache huyo mama akarejea akiwa amebadilisha mavazi yake ya awali na kuvaa mavazi ya kimtoko. Mkononi alikuwa na funguo za gari yake. Na twende, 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 twende. Mama alizungumza pale huku akiwa anafungua mlango ule mara baada ya Joyce kusogelea pembeni. Wakatokea kwa nje ya nyumba hiyo, lakini kabla hawajaelekea kwenye gari mama huyo akarejea huku akiwa anajiongelesha. Hebu subiri kwanza. Akazama ndani. Naomi, Naomi. Abe mama, hebu njoo haraka mara moja. Mama aliita vile huku akiwa amesimama mlangoni kwa ndani. Dakika chache baadaye binti aliyekuwa amevalia gauni refu la mikono mifupi akajitokeza sebuleni pale. Abe mama. Sogea basi, unaitakaje huko mbali? Binti alisogea. Mimi natoka hapa mara moja. Narejea muda sio mrefu. Sawa mama. Unaenda wapi? Haikuhusu. Uifanye majukumu yako yaliyokuleta hapa ndani. Mama alizungumzia vile huku akiwa anatoka na kuufunga mlango. Aliufungua na kisha kutoka akiwa anamwacha binti akiwa anarejea chumbani alipokuwa awali. Mama akamchukua binti yake na kisha kuzipiga hatua kabla ya kuzama ndani ya gari ya Toyota IST iliyokuwa na rangi ya kijivu. Gari hiyo Ilitoka ndani ya fensi ya ukuta wa nyumba hiyo mara baada ya kufunguliwa kwa geti na mlinzi wa getini. Gari ikaingia kwenye barabara ya mtaa kuitafuta barabara ya lami tayari kwa kuelekea kituoni. Na mara baada ya muda mfupi gari hiyo ikawa tayari imeshaingia kwenye barabara ya lami na kuanza kuisakata lami ile. Mara baada ya dakika chache za mwendo, gari hiyo ikachipuka kutoka barabara kuu na kuingia barabara moja ya mtaa upande wa kushoto kabla ya kusimama mbele ya jengo lililokuwa limeandikwa kituo cha polisi. Mwanamama yule alitafuta parking ya gari yake na kisha kuliegesha. Na mara baada ya kuhakikisha ameliegesha vizuri akafungua mlango wa gari hiyo upande wake. Na huko alikuwa anafuatiwa na binti yake Joyce pia aliyeshuka upande mwingine wa mlango. Wakaifunga milango na kuzianza hatua kulielekea jengo hilo la kituo. Hatua chache baadaye wakawa ndani ya kituo hicho na kusimama mapokezi. Na huko Joyce alikuwa anatoa maelezo aliyokuwa akiandikwa na afande wa kike waliokuwa wamemkuta pale, kati ya wengine wanne wa kiume waliokuwa wanasikiliza tu watu wengine. Joyce alijitahidi sana kueleza tukio hilo la kufariki kwa Michael mpaka lile tukio la kufariki kwa Muha mbele ya macho yake. Na baada ya maelezo hayo aliyokuwa ameyatoa kunakiliwa na askari huyo kwenye daftari maalum, ndipo akaandikiwa RB na kisha kupatiwa. Hii ni RB yako. Kuja kwanza hapa niangalie mpelelezi gani ambaye anaweza kuisimamia hii kesi. Yule askari alizungumza vile kwa hiyo anazipiga hatua kuelekea upande wa nyuma yake kulipokuwa na njia ikielekea upande mwingine wa majengo mara baada ya Joyce kuipokea ile RB. Joyce na mama yake walibaki wakiwa wanaendelea kusubiria tu. Mara baada ya muda kidogo kupita, askari yule akarejea. Nendeni katika chumba nambari 3, mtauliza afande Kegan, alafu mtampa hiyo RB. Alizungumza vile kwa akiwa anamtazama Joyce na mama yake usoni kwa zamu. Joyce na mama yake wakaanza kuzipiga hatua kuelekea mahali kule ambapo alikuwa ameelekezwa. Walifanikiwa kufika na walipouliza jina la afande huyo wakampata vile vile. Alikuwa na mwanaume mrefu mweusi, mwembamba. Kichwani alikuwa amenyoa kiduku sambamba na kuwa na midevu mingi kuzunguka kidevu chake mpaka shingoni. Alikuwa na macho yaliyojaa wekundu. Juu alikuwa amelegea utafikiri mtu aliyekuwa anatumia madawa ya kulevya. Alikuwa na macho yaliyojaa wekundu huku yakiwa yamelegea utafikiri ni mtu aliyekuwa anatumia madawa ya kulevya. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini kama yule alikuwa ni askari kama tu utakutana naye uraiani, na pengine ungebahatika kumuona usiku mkiwa mko wawili tu, ungemkimbia ukidhani kwamba alikuwa ni kibaka. Karibuni mama. Yule askari alizungumzia vile kwa akiwa ananyosha mkono wake wa kulia uliokuwa na sugu kwenye nakozi za vidole vyake vya mkono ule. Alinyosha kile kidole cha shahada cha kati kuwaelekezea Joyce pamoja na mama yake kabla hajazungumza tena. Nipeni hiyo RB. Joyce alimkabidhi. Kaeni chini hapo. Yule askari alizungumza vile wakati akiwa anaipokea RB ile huku akiwa anaonyesha mahali pa kukaa. Wakakalia viti viwili vilivyopo mbele ya meza ya afande yule. Aha. Sasa hapa ni mhusika ni nani kwanza? Ni wewe binti ama ni mama? Ni mimi. Joyce alijibu vile huku akiwa anamtazama afande huyo mwenye muonekano wa kimafia kweli kweli. Aha. Sawa sawa. Sasa wewe umeolewa? Hapana. Ila taratibu dada. Jibu tu swali ambalo nimekuuliza. Joyce alitikisa kichwa huku akiwa anaendelea kumtazama afande yule. Afande akaendelea kuzungumza. Una mchumba? Hapana afande. Historia ya mahusiano yako iko vipi? Nilikuwa na mahusiano na mwanaume mmoja ambaye alinitolea mpaka barua, lakini tulikuja kushindwana kutokana na tabia zake kutokuwa nzuri. Basi tukaachana, ndo mpaka sasa sina tena mtu mwingine. Tangu mwachane mna muda gani? Ni miezi 3. Na ulisema kwamba alikuwa na tabia ambazo sio nzuri. Ni tabia gani? Alimuua mama yake mzazi. Afande akamtazama kwa umakini sana usoni Joyce mara baada ya jibu hilo. Ni kwa nini alimuua mama yake? Ni mpuuzi tu. Eti mama yake alikuwa hataki mahusiano yetu ndo akaamua kumuua. Na huyo mwanaume unajua yuko wapi kwa sasa? Sijajua. Lakini nilisikia tu kwamba ameshakamatwa na kisha alifungwa. Alifungwa wapi? Nasikia sikia tu kwamba alifungwa Segerea. Anaitwa nani? Anaitwa Brandon Sipilo Ngonyani.
Afande alichukua karatasi na kisha kuandika jina hilo kwenye karatasi ile. Aha. Sawa. Sasa nitaanza na huyu jamaa kwanza, tuhakikishe ni kweli yuko gerezani au la. Kama akiwa yupo gerezani, kazi yetu itakuwa imekwisha tayari. Moja kwa moja mhusika wa mauaji atakuwa ni yeye kutokana na hiyo situation ya maua ulionieleza. Ni wazi hicho ni kisasi cha mapenzi. Lakini akiwa kweli yuko gerezani, ndio itabidi sasa tuanze kutafuta namna nyingine ya kumpata muuaji. Kwa hiyo nendeni tu, tutawasiliana. Cha muhimu ni achie nambari zako za simu kisha tutawasiliana kila hatua ambayo nitakuwa nimefikia. Askari alizungumza vile kwa akiwa anaandaa kuandika kwenye ile karatasi ambayo alikuwa ameandika jina la Brandon hapo awali. Joyce akataja nambari zake za simu ambazo zilikuwa zimeandikwa na afande kwenye ile karatasi. Mara baada ya kuhakikisha kila hatua ya awali imeenda sawa, wakajinyanyua na kisha kuagana na afande huyo. Siku iliyofuata mapema sana, afande Kegan alionekana akipaki pikipiki yake aina ya Fekon nje ya jengo lenye ukuta mrefu wa gereza maarufu jijini Dar es Salaam. Lilikuwa ni gereza la Segerea lililopo katika mitaa ya Tabata. Akatafuta sehemu nzuri ya kuiacha pikipiki yake hiyo. Akavua helmeti yake na kisha kuipachika kwenye saidi mila ya pikipiki ile. Niaje kaka? Akamsalimia jamaa aliyekuwa nje ya kibanda cha wakala wa mitandao ya kipesa ya simu. Safi tu, vipi? Poa. Hapa ni sehemu salama ya kupaki chombo changu. Hamna shida kaka. Haina noma. Akazianza hatua za polepole kuifuata njia iliyokuwa inaelekea kwenye geti la kuingilia ndani ya jengo hilo. Mara baada ya hatua ndefu alifanikiwa kulifikia lango. Alitumia dakika nyingi kufika pale kwa sababu pikipiki yake alikuwa ameiegesha mbali kidogo na lango la kuingilia katika jengo hilo. Mara baada ya ukaguzi getini pale akazama ndani. Alifanikiwa kufika mahali pa kueleza shida yake na kufanikiwa kukutana na askari mmoja aliyevalia gwanda la kimagereza. Shida yako ni nini? Yule askari akamtupia swali afande Kegan aliyekuwa amesimama tu mbele yake. Nilikuwa nahitaji kuonana tu na jamaa yangu. Anaitwa nani? Anaitwa Brandon Sipilo Ngonyani. Aha. Ngonyani. Yule askari akamtazama Kegan kwa muda mrefu kabla ya kuamua kumfanyia ukaguzi kwenye mifuko yake. Mara baada ya kujiridhisha hana kitu chochote hatarishi kwa gereza hilo, alianza kumwongoza mahali pa kwenda. Alifika sehemu na kumwambia subiri pale. Yule askari akazama ndani upande wa magereza na aliporejea alikuwa na mwanaume mwenye nywele nyingi huku ndevu zake nyingi ziziko. Na mara baada ya kurejea alikuwa na mwanaume mwenye nywele nyingi huku ndevu zake nyingi zilikuwa zimezunguka kwenye kidevu chake. Mwanaume yule akaganda akiwa anamtazama tu afande Kegan, huku afande Kegan naye akiwa anamtazama tu jamaa huyo kwa makini kweli kweli. Walibaki wanashangana. Hey, mna dakika 5 tu za kuzungumza. Yule askari alizungumza vile huku akiwa anawaachia nafasi. Mimi naitwa Kegan. Ni Brandon eh? Yule afande alijitambulisha vile huku akiwa ananyosha mkono wake kumpatia mwanaume yule. Yule mwanaume akabaki ameduaa akiwa anamtazama tu afande Kegan. Unanifahamu mimi? Akamwachia swali huku akiwa anamtazama. Ya, nakufahamu vizuri. Si unaitwa Brandon Sipilo Ngonyani? Kunajua sio tatizo. Nieleweshe wewe ni nani? Naitwa Kegan Brown Maranja. Ama ukipenda unaweza kuniita KBM. Bado yule mwanaume aliyekuwa anatambulika kwa jina la Brandon alikuwa amebaki tu akiwa anamshangaa afande Kegan. Najua unapata shida sana kunitambua, lakini usijali. Mara baada ya kusikia kesi iliyokuleta hapa nimetokea kupendwa sana na wewe. Mara baada ya kusikia kesi iliyokuleta hapa nimetokea kupendezwa sana na wewe. Hasa nifanye na wewe kazi. Maana sio kidume cha kawaida kabisa wewe. Mtu na mama yako mzazi. Na isi unafaa kabisa kufanya kazi zangu. Alizungumza vile huku akiwa anampiga piga begani. Bado Brandon alibaki akiwa ameduaa tu akiwa anamtazama afande Kegan kwa makini. Vipi, uko tayari kufanya kazi na mimi? Kazi gani? Ni kazi tu za mauaji kama ile ambayo imefanya miezi 3 nyuma iliyopita. Nitawezaje kufanya kazi wakati tayari niko ndani ya huu mjengo wa giza? Kegan aliacha kicheko kabla ya kuminamia Brandon karibu na sikio lake la kulia na kisha kumnong'oneza.
Niachie mimi. Akajitoa katika sikio lake mara baada ya kumnong'oneza maneno hayo, na akaacha tabasamu huku bado akiwa anamtazama tu. Akatoa simu yake na kisha kuiangalia kwa chini huku akiwa anamtupia jicho Brandon akiwa anaendelea tu kulichana tabasamu kwenye midomo yake. Kuna kitu alikuwa anaangalia kupitia simu yake na hakikuwa kingine bali ilikuwa ni picha ya Brandon iliyowahi kutumiwa na Joyce kupitia mtandao wa kijamii wa WhatsApp. Mara baada ya kuhakikisha kwamba ndiyo huyo mwenyewe, akarejesha simu yake mfukoni. Sasa mani, alizungumza vile huku akiwa anampelekea Brandon mkono wake ambao ulikuwa umeshikilia kitu kwa kukibana kwenye vidole vyake. Brandon aliutazama ule mkono ndipo aligundua kwamba ulikuwa na noti yenye rangi nyekundu. Akaangaza macho yake kutazama kama askari yule ambaye alikuwa amesimama pembeni alikuwa anawaangalia. Alipoona hana muda nao, akanyanyua mkono wake na kisha kudaka mkono wa KBM na kisha kuichukua ile noti. Poa. Basi nitakucheki. KBM alizungumza vile huku akiwa anaushusha mkono wake. Aligeuza na kisha kumfuata askari yule aliyekuwa amemleta katika eneo hilo. Afande, aliita vile. Yule askari akageuka na kisha kumtazama Kegan. Nimeshamaliza tayari bwana. Kegan alizungumza vile huku akiwa analijenga tabasamu pana usoni mwake. Yule afande alinyanyua mkono wake uliokuwa umevalia saa. Aliupeleka karibu na macho yake na kisha kutazama muda. Ndipo alipogundua kwamba mwanaume yule alikuwa ametumia dakika 3 peke yake na sekunde kadhaa mpaka kukamilisha mazungumzo yake. Vipi, nimezidisha dakika afande? Kegan akamtupia swali askari huyo huku akiwa anajiandaa kuondoka. Yule askari hakujibu chochote zaidi ya kuzipiga hatua kumfuata mfungwa tu. Kegan akazipiga hatua kuondoka ndani ya jengo hilo. Joyce, nimekuita hapa kwa ajili ya kukueleza juu ya uchunguzi wangu kuhusiana na yule mwanaume ambaye ulinieleza kwamba aliwahi kuwa mchumba wako. Afande Kegan alizungumza vile huku akiwa anamtazama Joyce wakiwa maeneo ya mgahawa wa kisasa wakipata vinywaji. Joyce alikaza uso wake akiwa anamtazama tu afande huyo kwa umakini. Alikuwa na hamu sana kusikiliza taarifa hiyo. Ulisema anaitwa Brandon eh? Ndiyo. Askari aliitikia vile kwa mguno huku akiwa anainamisha macho yake upande wa kulia wa mfuko wake wa suruali alipokuwa anatoa simu yake. Alifanikiwa kuitoa simu ile na kubaki kimya huku akiwa anapekua pekua watu. Mara baada ya muda kidogo akanyosha mkono wake na kumpatia simu ile Joyce. Si ndio huyu hapa eh? Joyce alipokea simu ile na kisha kukutana na picha ya mwanaume mwenye midevu na nywele ndefu kweli kweli. Aliganda akiwa anatazama kwa makini huku akiwa anazoom picha ile. Ndo yeye huyo. Kumbe amekuwa hivi siku hizi. Kegan akabaki akiwa anatabasamu huku akiwa ananyakua ile simu kutokea katika mikono ya Joyce. Akairejesha mfukoni mwake na kisha akanyanyua uso wake na kumtazama Joyce. Akakutana na swali jingine kabla ya lile la awali halijapatiwa majibu. Umeipataje picha yake? Mimi ni askari. Maswali yote ya namna hiyo ukitaka tu kuniuliza, kumbuka kwamba mimi ni askari. Basi ndo hilo liwe jibu lako. Joyce alibaki kimya tu. Kegan akawakamatia mrija ulioingia ndani ya glasi iliyojaa maji ya matunda yaliyotulia mezani alipokuwa amekunjia mkono wake wa kushoto. Mrija ule akaupeleka kinywani mwake na kuvuta mafunda kadhaa kabla ya kukitoa kinywa chake katika mrija ule. Ni kweli kabisa kwamba huyu bwana Brandon yuko gerezani na alihukumiwa kwa kesi ya mauaji ya mama yake mzazi. Kegan alinyamaza kidogo na kuipeleka midomo yake kwenye ule mrija na kubana kwa midomo hiyo kabla ya kuvuta mafunda kadhaa ya sharubati hiyo ya matunda yaliyomo kwenye glasi. Joyce yeye akiwa amebaki tu kimya akiwa anasikiliza maelezo ya afande Kegan. Kegan mara baada ya kumaliza kuvuta mafunda hayo alimtazama Joyce. Una uhakika haujawahi kabisa kuwa na mwanaume mwingine au kumkataa mwanaume yeyote mara baada ya kukutongoza? Akamtupia swali hilo Joyce huku akiwa anamtazama usoni. Joyce akatikisa kichwa huku akiwa anaanza kuzungumza. Kusema kweli afande, huyo Brandon ndio mwanaume wangu wa kwanza, na tangu hapo nilipoachana naye sijawahi kabisa kuwa na mwanaume mwingine yeyote yule. Na kibaya zaidi sijawahi kuweka umakini kwa mwanaume mwingine. Na kwa kweli hakuna aliyewahi kuniambia waziwazi kwamba ananipenda zaidi ya mwanaume mmoja tu. Joyce alisita kidogo kabla ya kuendelea.
Alinitongoza, lakini siwahi kumpatia majibu ya ndio au hapana mpaka sasa, kwa sababu bado naona akili yangu haiko sawa. Huyo mwanaume anaitwa nani? Anaitwa Hans. Anamfahamu Brandon? Hapana. Ni watu wawili tofauti kabisa wasiojuana wala kuwahi kufahamiana kabla. Hans anaishi wapi? Anaishi Kimanga. Kimanga ya Tabata? Ndiyo. Okay, basi tuendelee kuwasiliana, na utakapoona mazingira yote ya kuwepo kwa mauaji utanijulisha kupitia simu. Hakikisha haufanyi makosa. Sawa afande. Ila kuanzia sasa kwa makini sana na huyo mwanaume ambaye alikutongoza. Sawa. Waliendelea kupata vinywaji vyao huku afande Keegan akiwa ananyanyuka na kisha kusimama na kumaliza kile kinywaji haraka haraka. Akashusha glasi yake ambayo sasa haikuwa na kitu tena ndani yake. Akaiweka juu ya meza. Akaingiza mkono wake wa kuume katika mfuko wa nyuma ya suruali yake na kuchomoka na wallet. Akaifungua na kisha kuchomoka na noti mbili za shilingi 10,000 na kisha kumpatia Joyce. Hiyo utalipia bili na kisha iliyobaki utaitunza wewe. Alizungumza vile kisha akarejesha wallet ile mfukoni. Na ilikuwa na baada ya kushusha mkono wake na Joyce kuzipokea zile noti mbili za pesa. Asante. Poa. Akazipiga hatua kuondoka akimwachia Joyce akiwa anamalizia tu kunywa ile juisi yake. Siku tatu baadaye, Joyce akiwa yuko chumbani mwake amejilaza kitandani akiwa anachezea chezea tu kompyuta mpakato ama laptop kama wengi walivyozoea kuita. Ilikuwa ni muda mchache tu tangu alipotoka kupata kifungua kinywa. Mara simu yake iliyokuwa pembeni yake pale kitandani ilianza kuita. Akatazamisha uso wake kwenye simu ile na kisha kuikamata. Ndipo alipokutana sasa na namba ngeni. Aliondosha miwani yake maalum kwa ajili ya kulinda macho yake kipindi alikuwa anatazama kwenye laptop ile. Akaweka kitandani huku akiwa anajiandaa kupokea simu ile. Alipokea simu. Halo. Kimya. Simu ilionyesha kwamba iko hewani ndio, lakini hakuna aliyekuwa anazungumza kutoka upande wa pili. Halo. Halo. Joyce alizungumza huku akiwa anajiinua kitandani pale na kuketi kitako, lakini bado ilikuwa kimya tu. Alitoa simu ile na kisha kuitazama, bado ilikuwa hewani. Akarudisha tena sikioni mwake. Halo. Na alizungumza tena vile huku akiwa anasikilizia. Zigzag. Zigzag. Sauti nyembamba isiyoeleweka jinsia ya mmiliki wake. Nilizungumza pale kabla ya simu ile kukata. Hello. Halo. Joyce alizungumza vile mara baada ya kupita ukimya baada ya sauti ile kupenya ndani ya sikio lake. Alipoitwa na kuitazama ndipo alipogundua kwamba ilikuwa imeshakatika. Aliweka simu ile pembeni na kujilaza kitandani pale kuendelea tu na shughuli yake. Alichukua miwani yake na kisha kuipachika kwenye macho yake. Akapozi kuendelea tu na kile ambacho alikuwa anafanya ndani ya laptop yake. Mara ile simu ilianza kuita tena. Aligeuza kichwa chake kuitazama. Aliponyakua na kuyatazamisha macho yake kwenye kioo cha simu ile, ndipo alipogundua kwamba mpigaji alikuwa ni yule yule ambaye alikuwa amepiga awali. Na akaterezesha kidole chake kwenye kioo cha simu ile na kisha kuipokea. Akaisogeza sikioni huku akiwa anabaki kimya tu kumsikiliza mpigaji alikuwa anazungumza kitu gani. Lakini kimya. Ndipo akaamua sasa aanze yeye kuzungumza. Halo. Lakini bado ilikuwa kimya. Halo. Bado simu ile ilikuwa kimya. Mbona huzungumzi jamani, kwani wewe ni nani? Zigzag. Nani? Zigzag. Mara simu ilikatika pale pale. Joyce akaiondoa ile simu sikioni mwake huku akiwa anaonyesha kuchanganyikiwa kweli kweli. Akajaribu kuitazama ile namba vizuri kama atakuwa anaifahamu. Ndipo wazo la kutazama jina la mmiliki wa nambari ile likamjia. Akaanza kufanya kama vile alikuwa anataka kutuma pesa kupitia mtandao wa simu ile. Mara baada ya kukamilisha hatua zote, hatimaye jina la mmiliki wa namba ile likajitokeza. Joyce akabaki ameduaa akiwa analishangaa jina hilo asielewe kabisa inawezekana vipi. Wakati akiwa bado yupo kwenye mduazo ule, mara simu ile ambayo alikuwa ameikamatia mkononi mwake ilianza kuita tena. Akajistukia mapigo ya moyo wake akianza kudunda kwa kasi sana, huku alikuwa anatazama simu ile pasipo kupokea mara baada ya kugundua kwamba mpigaji Alikuwa ni yule yule ambaye alikuwa amempigia awali, ambaye ndiye alikuwa ameduaa akiwa anatazama jina ambalo lilikuwa limetokea mara baada ya kufanya kama anataka kutuma pesa ajue namba ile ilikuwa ni ya nani. Akajikuta akiwa anatetemeka huku akiwa anatazama ile simu ambayo bado ilikuwa inaita tu. Wakati akiwa anaendelea kutetemeka huku simu ile ikiwa kiganjani mwake bado, akajikuta akiwa anatelezesha kidole chake pasipo kusudia na kusababisha simu ile ipokelewe. Wakati akiwa anahangaika kuikata ile simu huku akiwa anatetemeka, akajikuta akiwa anabofya sehemu ya kuweka loudspeaker. Zigzag, zigzag ndio sauti iliyopenya katika masikio yake Joyce kabla ya simu ile kukata tena. Joyce akanyanyua pale kitandani huku akiwa ameshika simu ile na akazipiga hatua kukimbilia sebuleni akiwa anaita mama, mama. Alifika sebuleni pale, lakini mama yake hakumkuta. Mama, mama. Joyce aliendelea kuita huku akiwa anazipiga hatua kuelekea upande wa chumba cha wazazi wake. Akasimama katika mlango wa chumba kile mara baada ya kuwa ameshafika. Mama, mama. Joyce aliendelea tu kumuita mama yake huku akiwa anagonga mlango ule kwa vidole vyake huku simu yake ikiwa akaikamata katika mkono wake mwingine. Mara mlango ulifunguliwa. Mama yake aliyekuwa anamshangaa tu binti yake akajitokeza pale mlangoni. We vipi? Mama aliuliza vile huku akiwa anafungua mlango ule akiwa anatoka nje kabisa. Mama, una hii namba inanipigia alafu mtu hatazungumzi. Sasa namwangalia jina lake nakutana na jina la ajabu kweli kweli. Jina gani? Mama aliuliza vile huku akiwa anamtazama binti yake kwa makini. Bado nakupenda Joyce. Hilo jina umeliona wapi sasa? Si hivi mama, nimefanya kama natuma pesa hivi ili kuangalia hiyo namba ni nani, yaani imesajiliwa kwa jina gani? Unaona sasa haya majina yote matatu haya mama. Joyce alizungumza vile huku akiwa amefanya kama vile anatuma pesa kama ambavyo alikuwa amefanya akiwa chumbani mwake. Bado nakupenda Joyce. Mama aliguna tu huku akisoma yale majina ambayo alikuwa amejitokeza tena mara baada ya kurudia tena kuangalia mmiliki wa laini ile. Sasa hivi inawezekanaje? Kuna kitambulisho kinachoweza kukubaliwa kusajiliwa kwa mtindo huo kweli? Na ndio litakuwa ni jina lake. Kwani kuna nchi wanayokubalisha kutumia jina la mwanamke mwishoni? Ndilo nalo neno. Umejaribu kumpigia? Hapana, sijajaribu. Hebu mpigie sasa. Joyce alianza kuchezea simu yake tayari kwa kumpigia mtu yule. Akampigia huku akiwa anaweka sauti ya nje, yani loudspeaker. Namba unayopiga haiwezi kuunganishwa kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Sorry. Alibofya kitufe cha kuzuia mawasiliano mara baada ya kusikia maneno hayo yakitoka mara baada ya kupiga nambari ile. Akaruhusu ipige tena. Samahani, namba unajaribu kupiga haipo. Sorry, the number you are calling is not exist. Akaikata huku akiwa anaachia fyonyo zito. Mwanangu, hebu mpigie kwanza yule askari wako yule, maana hii sio kawaida yako kabisa. Mama alizungumza vile huku akiwa anamtazama binti yake aliyokuwa akijaribu jaribu kupiga simu ile tena na tena bila mafanikio. Jamani, huyu mtu mimi ananitakia kitu gani? Yeye anaweza kuwa ni nani wakati Brandon yuko jela? Au kwa yeye alimuona afande kule jela? Alikuwa anajiuliza maswali yasiyokuwa na majibu, kwa hiyo anachezea simu kuzitafuta namba za afande Kegani. Akazipata zile namba na kisha kuzipiga. Simu ilianza kuita. Mara baada ya kuita kwa muda mrefu ikakaribia kukata, ndipo ikapokelewa. Joyce mama. Habari ya afande. Salama vipi? Kuna usalama? Usalama upo. Upo nusu lakini na nusu nyingine haupo. Kivipi tena? Kuna namba hapa imenipigia, ni namba ngeni, lakini hakuna chochote ambacho anazungumza zaidi ya kutaja maneno sijui mawili yale, sijakariri vizuri. Lakini cha ajabu nikimpigia simu haipatikani kabisa. Mara naambiwa kwamba namba haipo.
Yaani nimechanganyikiwa kabisa hapa afande. Na isitoshe nimeangalia jina ambalo laini hiyo imesajiliwa. Eti linatoka jina la Bado Nakupenda Joyce. Jina gani? Bado Nakupenda Joyce. Kwa jamaa atakuwa anacheza na akili yako huyo. Hilo jina ni feki. Na mara nyingi wahalifu sugu ndio huwa wanatumia laini za hivyo. Ngoja. Dawa yake ni ndogo sana huyo. Ameshakwisha tayari. Hebu nifuadie mimi hizo namba za simu. Sawa. Usiwe na wasiwasi mama, Kuwa na amani kabisa kabisa. Hakuna kitakachoweza kukudhuru ikiwa tayari umeshakabidhiwa mikononi mwa Afande Bedui. Adui wa maadui. Kegan Killer. Black Ambigos. Kipenzi cha kesi za upelelezi. Yaani hata kesi zenyewe mimi huwa zinaniita hani. Joyce akajikuta akiwa anatabasamu mwishoni kufurahia mara baada ya maneno hayo kutokea kinywani mwa Afande Kegan. Haya sawa. Akamaliza tu na kauli ile huku akiwa anaendeleza kicheko sambamba na kuigandua simu ile sikononi mwake. Vipi? Akapokelewa na swali hilo kutoka kwa mama yake mzazi aliyekuwa akimtazama tu muda wote akiwa na babaja na simu ile. Amesema kwamba nimtumie hizo namba. Joyce alizungumza vile huku akiwa anajaribu kuzuia kicheko ambacho kilikuwa kinambana muda ule. Yaani kumtumia namba tu ndo uanze kucheka hivyo mwanangu. Haya. Mama alizungumzia vile huku akiwa anabinya kitasha cha mlango na kuzama ndani mara baada ya mlango kufunguka. Joyce akazipiga hatua kurejea chumbani mwake, na huku alikuwa anachezea chezea simu yake kumtumia Afande Kegan namba za mtu yule ambaye hakuwa anamjua. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya tatu. Unaweza kuipata mwendelezo haraka tu kwa kulipia shilingi 4,000 kupitia WhatsApp. Tuma pesa kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii utaipata mwendelezo faster tu kupitia WhatsApp group letu la UA. Ni UA au UA, mimi sijui. Tukutane sehemu ya tatu.